Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati nzuri eneo hili nimelifanyia kazi kwa kipindi kirefu. Na niseme tu kwamba kundi hili la wamachinga, sio kwamba wamachinga maana yake ni wale wanaotembea tu. Wamachinga wamekuja kutoa jina hilo kutokana na ule ubunifu wao wa kufanya biashara, kiasi kwamba sasa hata wale wajasiriamali wadogo wenye mtaji kuanzia shilingi 1,000 mpaka shilingi milioni 50 wanaangukia katika kundi hilo la wamachinga. Kimsingi ni wale wajasiriamali wadogo wadogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kuzungumza kwamba iko haja ya kuiga mtindo tunaowafanyia nyuki. Nyuki unamtengenezea mzinga, yeye anakupa asali. Sasa na hawa wamachinga wanafanya biashara ambazo ukijumlisha katika ile thamani ya kazi wanayofanya ni fedha nyingi sana, na wanatengeneza ajira nyingi sana katika nchi yetu. Lakini kwa sababu kundi hili hatujalitambua kamili na kulipa haki kamili ya maeneo ya kufanyia kazi, ndio maana wakati mwingine tunampa pressure hata Mheshimiwa Rais, wamachinga wetu wapate maeneo ya kufanyia kazi, wote tunachangia humu. Leo linapokuja swala la kusema kwamba tuanze sasa kutengeneza mazingira bora ya hawa watu kufanyia kazi, wote tunaruka. Tunasema bora watu wakakopeshwa. Lakini mimi niwaambie ukweli, katika baadhi ya maeneo hata ufuatiliaji wa hawa watu wanaokopeshwa unakuwa ni mgumu kwa sababu hawajulikani waliko. Unakuta watu wanapewa fedha tu kwenye kikundi, wanagawana gawana, mambo yanakuishi. Imekuwa ni kama fedha za msaada badala ya kuwa ni fedha za kuwawezesha katika masuala ya kibiashara. Haya nasemea mimi kama mimi na nasimama mimi kama mimi. Najua waheshimiwa wabunge wengi wamekuwa upande tofauti, lakini kazi ya bunge ni kila mtu anashauri anavyoona. Mimi nasema wazo hili ni zuri sana, ni zuri sana. Isipokuwa sasa tunaweza tukaamua tukaanza na maeneo. Mimi kwa mfano jimbo langu la Nyasa ningetamani liwe mfano, na mimi naunga mkono 5% ikatengeneze miundombinu na 5% wakopeshwe, na wale watakao kuwa wamekosa waendelee kwenda benki, kwa sababu benki zipo. Benki NMB ipo, benki CRDB ipo, mabenki mengine yapo. Hayo ndio tuwape sasa kazi ile ya kukopesha zaidi. Isitoshe, mifumo yetu ya ukopeshaji inabidi na yenyewe itengenezewe utaratibu kama wa kibenki, kwa sababu sasa hivi hata ukopeshaji wake saa nyingine hata taarifa haziko sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilifanya mfano pale kwangu Mbamba Bay, palikuwa hapana mazingira mazuri kabisa ya kupata chakula. Nikaamua bora nitafute fedha ili waweze kupewa sehemu ya kufanyia kazi. Nikakaa nao, nikawashawishi, tukavunja mabanda yale ya biashara ambayo yalikuwa ya hovyo kabisa. Baadaye tukajenga mabanda mazuri. Sasa hivi kila mtu anaenda pale na shughuli za kibiashara zimekuwa kubwa, zinazidi kuongezeka. Huu ni mfano mdogo tu. Lakini hata mialo yetu mingi yote ni mibaya ya hovyo kabisa. Ninazo picha hapa nitaonyesha. Hawasaidiwi hawa watu. Kila siku wanakuwa ili mradi tu. Ndio maana hawakui. Tunajiuliza kila siku kwa nini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawakui? Moja ya sababu ambayo kiutaalamu imeelezwa ni maeneo ya kufanyia kazi ni hakuna, ni hafifu. Na sio lazima kujenga soko kubwa sana, labda eneo kubwa kama labda tulivyofanikiwa Dodoma. Hapana. Hata kama ni maeneo madogo madogo, lakini mtu afanye kazi zake kiunadhifu, na wanapokaa pamoja wanapeana ujuzi, lakini pia wanasaidiana hata katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi nasimama nasema serikali, hata kama wazo hili litatokea kwamba wengi wamelikataa, mimi naliunga mkono na naomba mkafanye pilot, yani kama sehemu ya kujifunzia kwenye wilaya yangu ya Nyasa. Mimi naliunga mkono. Nirudi mimi, yani nachoomba tutoe flexibility. Wanaotaka zote kukopesha hiari yao, wanaotaka 50 kwa 50 hiari yao, ili mradi taarifa ziwe wazi na watu waweze kusaidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.